Nataka kusema kwanza poleni kwa familia hii ya Mayi Gladys. Gladys nilimjua nikiwa kijana mdogo sana, alikuwa anatuhubiria. Poleni sana kwa familia, vijana wetu. Kumbe nawajua tunawapendana. Mungu aweze kutunza mioyo yenu. Sawa sawa. Kitu ambayo nitawaambia ni kwamba mpendane, kwa sababu mama ameondoka, baba pia aliondoka. Sasa mkuje mshirikiane, mkue kitu kimoja, alafu muone Mungu atawafanyia nini huko mbele. Sio ni sawa? Mimi nilituma msaada wangu wa shilingi 2,000 na pia nikatoa gari ikasaidia familia hii. Na pia kwa sababu kanisa ya Mama Gladys, nilikuwa kuna wakati nimekuwa mgonjwa, nilikuwa nimewapromise ya kwamba nitaleta kitu pale kanisani. Mlikuwa mnaendelea kujenga, Pastor Paul, I think unakumbuka. Leo wakati nilikuwa nakuja nikauliza Mungu, unajua kutoa ni moyo. Mimi Pastor Wanyonyi amenifunza kutoa. Bwana asifiwe sana. Nashiriki na Pastor Moses Wanyonyi ule wa Deliverance Church, na yeye ametufunza kutoa. Sasa leo hii kwa sababu ya kanisa ya mama yetu Gladys, nilikuwa nimepromise nitatoa shilingi 5,000, lakini nimeona niko na deni nyingine ya jeshi la wokovu, nitoa shilingi 3,000 nikapakisha 2,000. Si tugawane jamani? Pastor Paul, nitakubariki hii pesa ya shilingi 3,000, peleka pale kanisani, utaona ni kitu gani ambayo utafanya. Sio itakuwa ni sawa? Alafu kuna yule wa jeshi la wokovu. Tafadhali kuja ndugu yangu. Pastor Paul, naomba ubariki, uchukue hii msaada wangu. Kutoa ni moyo. Bwana asifiwe sana. Sitoe hivi kwa sababu mimi sikuwa nimejipanga nikija hapa, lakini wacha nitoe. Mungu akubariki sana. Ufanye kitu pale kanisani. Nimebaki na shilingi 2,000, nitaleta ifike 5,000. Sio ni sawa? Hiyo 2,000 nimegawa hiyo pastor wa jeshi la wokovu kwa sababu nilikuwa nimetoa 3,000 siku moja. Sio itakuwa ni sawa? Hiyo nakutumia kwa simu saa hizi. Si Mungu awabariki sana. Alafu nimesikia kwamba kuna deni hapa ya 14,900. Ni kusaidiana. Mimi ile kitu kidogo ambayo huwa napata yenye Mungu ananipatia, mimi huwa nabariki watu. Sawa sawa. Nataka kusema hivi, watu wa Lurambi, ikifika 2027 ninyi ndio mtaamua kiongozi wenu. Sawa sawa. Saa hizi tuko na my brother James, my brother Martin Jamanuru, yeye ndiye hapo kiongozi saa hizi, wacha afanye kazi yake. Ikifika wakati huo mahali penye atakuwa amefanya amefikia, mimi naye nishikie pale, mkinipatia si nitawasaidia. Alafu hawa vijana wetu ambao mnawaona, nataka wasomee kitu inaitwa vocational school, wasomee carpenter, wasomee electro engineering, wasomee plumbing. Au wasichana wetu wasomee nini? Fashion and design. Sio itakuwa ni sawa? Ili tuwatoe hapa mtaani. Tukitoa vijana mtaani hamtaona hii maneno ambayo inaendelea. Sio itakuwa ni sawa? Jamani, mnipe hiyo nafasi. Gavana wetu Natembeya ametoa shilingi 13,000 kwa kila mtoto ambaye ana join nini? Vocational school. Ijapokuwa mimi nimekuwa nikicomplain, Mayuli Anano utaambia our brother Martin Jamanuru kwenda mpaka Matunda Vocational School na pia kwenda town. Hao wazazi ambao unaona hawa hawana transport. Ajaribu sana. Mimi nimeongea hii maneno wakati nianza mambo ya vocational school, governor pia akaingia ndani. Tusaidiane ili tupate vocational school hapa Kiungani ama hapa Birunda. Ili watu wakitoka kwa nyumba wanaenda wanasoma. Omwana enga asome nga amala kanyola sido atakuja kusaidia wazazi wao. Sio itakuwa ni sawa? Hawa vijana wetu ambao mnaona hapa wakipata tu vocational school hapa karibu watasoma, na tuingie huko mtaani tutafute kazi. Sio itakuwa ni sawa? Mimi nina ushuhuda ambao vijana ambao nimesaidia na saizi wanafanya kazi nzuri. Ukienda pale town design, Pastor Kakai anajua. Nimeona Pastor unaitwa nani, rafiki yangu huyu? Pastor Watai huyu. Oh, Bishop. Bishop huyu ananijua sana mambo ambayo nimefanya. Tusaidiane. Kuna kijana ambaye anamsaidia anafanya welding. Kuna siku alikuwa na shida, mimi nikamsaidia. Hata ako na ushuhuda. Anafanya kazi nzuri sana pale Lessos. Sasa tukijituma jamani, utaona hii maneno yenye iko hapa ni maneno kidogo tutamaliza. Sio itakuwa ni sawa? Ninapomalizia nataka munisaidie. Mimi natoa shilingi 5,000 ya hiyo hema. Itakuwa imebaki pesa ngapi? Itakuwa imebaki pesa ngapi? Ulisema 14,000 na elfu? Sasa wacha nitoe 10,000. Ni wangapi hao mapastors watanisaidia kutoa shilingi 4,000? Mami nipe hii kitu. Nataka hawa pastors tunabarikiwa wote. Wacha tumalize tu.
Mimi nitasindikisha Mweshi na shilingi 500.
Nashukuru sana. Pastors tunabarikiwa wote. Mimi nataka pastors kwanza wasimame shilingi 100 200 mniletee hapa. Niongeze kwa hii 10,000 tumalizane na hii deni haraka. Sio itakuwa ni sawa? Hebu angalia yako tuone. Sisi ni marafiki. Wanahitaji tuwashike mkono.
Nitawatafutia kazi kama ni tenda pia wafanye kazi, hawatakuwa na ubiri tu watu wanategemea sadaka. Sio ni ukweli? Tutafute kitu ambayo itawasaidia. Kesho Jumapili mkienda kanisani, pelekea hawa pastors kitu kizuri ili mbarikiwe. Si ni sawa? Pastors karibu sana. Alafu wale marafiki zangu mwenye ako na 50 100, leta tafadhali. Hii shilingi 4,000 tunamaliza tu saa hii. Tunamaliza tu saa hizi ili tuache hii familia wakiwa sawa. Karibu sana sana. Karibu sana pastor. Mungu akubariki sana. Pastors, marafiki.